Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kuangalia faida ama umuhimu wa mwingiliano wa blockchain moja na nyingine ama mwingiliano wa network moja na nyingine. Tunafahamu kwamba kuna blockchains mbalimbali, kwa mfano Bitcoin, Ethereum, Litecoin, na hizi blockchain zimekuwa zikifanya kazi kwa kujitegemea na zimekuwa zikiunda bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinatatua matatizo ya kila siku. Sababu mojawapo wa blockchain mbalimbali kuanzishwa ni kutokana na udhaifu ambao upo kwenye baadhi ya blockchain. Na hizi ndio sababu tano ama faida tano za muunganiko wa blockchain. Sababu ya kwanza ni enhanced liquidity. Maanake ni kwamba itaongeza kiwango cha mtaji ambao upo kwenye mzunguko. Tunafahamu kuna watu wamewekeza kwenye blockchain labda Bitcoin, wengine wamewekeza kwenye Ethereum. Kwa hiyo pale blockchain zitakapokuwa zina uwezo wa kushirikiana ama kufanya kazi pamoja, maanake ni kwamba kutakuwa kuna mtaji mkubwa ambao utakaokuwa upo kwenye mzunguko, lakini pia utaweza kuwasaidia kufanya shughuli mbalimbali katika blockchain husika. Sababu ya pili ni kuongezeka kwa bidhaa pamoja na watumiaji. Hii maanake ni kwamba watumiaji wa Bitcoin watakuwa na uwezo wa kupata access ya bidhaa mbalimbali na huduma ambazo zinapatikana kwenye blockchain ya Cardano. Halikadhalika pia watumiaji wa Cardano wataweza kupata huduma na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye blockchain nyingine, either labda ni Bitcoin, Ethereum na kadhalika. Faida ya tatu ni inter-blockchain communication. Maanake ni kwamba kutakuwa kuna mazungumzo kati ya blockchain moja na blockchain nyingine, ama tuseme uhusiano na mazungumzo yataongezeka kati ya blockchain moja na blockchain nyingine. Sababu ya nne ni wepesi wa kufanya malipo, lakini pia kuweka dhamana. Tano na ya mwisho ni kwamba itaongeza ulinzi wa kiuchumi, kwa sababu kutakuwa kuna liquidity ama niseme mtaji mkubwa kwenye mzunguko. Hivyo basi hii itawezesha kwamba kuongeza ulinzi katika uchumi. Kutakuwa kuna muunganiko wa blockchain moja na nyingine, hivyo basi itakuwa inahakikisha uwepo wa mtaji lakini pia watumiaji. Na hizo ndo faida tano za muunganiko wa blockchain. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea website ya imago.io. Nikushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.